Ulifanya makosa gani makubwa 2023?
Ndio.
Ulimwamini mtu sana ambapo hukutakiwa kumwamini? Ulijitoa sana ambapo hukutakiwa kujitoa? Na makosa haya niliyoyafanya 2023, kipengele cha pili haya. Je, yamejirudia rudia au umelifanya kosa hili mara ya kwanza? Kama kosa hili ushalifanya mwanzo na umelirudia tena ndani ya huo huo mwaka, au ulilifanya mwaka 2022 ukalirudia 2023, maana yake sio makusudi, si bahati mbaya, umefanya makusudi.
Mm.
Kama ulikopesha mchumba hela ili ya kuoe 2022 hukuolewa, ukakopesha tena 2023 pia hukuolewa, tayari wewe ndo una shida, sio wanaume tena.
Mm.
Usiite watoto wa watu mbwa.
Mm.
Wewe waache tu, wewe ndo una matatizo.
Ama swala ya huu achana nayo
Kama ulipigwa kwenye ndoa 2022 ukasema sitaki kupigwa tena, lakini ukapigwa tena 2023, wewe usimlaumu mtu, wewe ujilaumu wewe mwenyewe.
mwenyewe.
Kama ulifanya biashara ikaanguka 2022 ukasema hii nairudie 2023, uliona ilianguka, lakini ukasema ngoja niirudie tena 2023 labda itakuwa vizuri. Wewe pia ujilaumu wewe mwenyewe tu. Kwa sababu saa nyingine mlango kufunga maana yake ni usipite. Sasa unavyoshindilia tena ule mlango unataka kupita, wengine wanapasua mpaka kitasa, acha nipite, acha nipite. Unaona dalili zote kwamba huyu mtu hakuhitaji, lakini wambembeleza hakuhitaji.
Mm.
Wewe mwenyewe utaumia na wewe mwenyewe utalia. Sasa pia katika haya mambo, wakati ushajua hii namba 3 inakuja kukuambia, je, hii 2024 kuna umuhimu wa kuyafanya haya mambo ambayo umeyafanya ukayakosea, ukayarudia?
Mm.
Je, bado unahisi kuna umuhimu wa wewe kuendelea nayo?
Ujitafakari sasa.
Muda wako huu.
Mm.
Na kama ushagundua kwamba umeyafanya mara nyingi na shida ni wewe, je, ufanye nini sasa ili ubadilike?
Mm.
Wewe shida yako kila siku, kila siku. Kazi yako ni kupiga watoto, ni kufokea watoto, ni kuwaita watoto na vichwa kama shangazi zao. Lakini toka umeanza kuwaita hivyo hawajawahi kubadilika. Na unaona kwamba hili jambo limejirudia mara nyingi. Je, kuna haja ya wewe kuwaita vichwa vyao ni kama vya shangazi yao 2024? Je, utafanya nini ili ubadilike staili yako ya malezi isiwe hii ya kuwapa watu mtoto hadi unamwambia kichwa kama cha shangazi yake, akikutana na shangazi yake kuliko angalie wema wa shangazi anaangalia ubovu wa kichwa cha shangazi. Je, kuna umuhimu wewe kufanya haya? Je, ufanye nini wewe uache kuwalinganisha watoto na mashangazi zao? Kwamba mashangazi zao ndo wabaya, ndio maana kichwa chake ni kibaya. Na kitu gani kinakupa wewe wasiwasi wa kufanya maamuzi? Ushaona kabisa ya mazingira ya mia hayanifai, na ushazithibitisha zaidi ya mara 1000, lakini bado unawalalamikia watu, mimi mazingira haya hayanifai, najua hayanifai. Kuna haja ya wewe kuendelea kuishi katika haya mazingira? Hakuna haja. Je, ufanye nini ili haya mazingira yabadilike?
Mm.
Option unazo kama 100 za kufanya. Lakini nini kinakupa uoga wewe kufanya maamuzi? Kwa nini unaogopa?
Mm.
Lakini mwisho kabisa nakwambia suluhisho la wewe mambo yako kubadilika, kufanya uamuzi, kuondoa uoga ni wewe mwenyewe.
Na hivi hii haihitaji mshauri, uthubutu.
Mabadiliko ni nafsi.
Mm.
Uchoke. Nimechoka, imetosha. Kuna watu wanapata tabu. Wanakupigia simu, wanakuambia mimi ninapata tabu. Ukiwaambia wewe umenipigia simu mimi, fata ushauri wangu. Twende stage kwa stage ili ubadilishe maisha yako. Wajua hawafati.
Mm.
Wanakutafuta baada ya wiki moja. Wanakuambia. Kuna watu wanafanya mambo ya kutisha katika hii dunia kwa ajili ya mapenzi.
Mm.
Wapo. Na watu hawajui. Mtu yoyote unapomuonyesha kwamba wewe ni mtu mwema, atakutumia tu.
Kwa njia hasi au chanya atakutumia tu. Wewe muonyeshe mwanaume kwamba wewe una uwezo wa kupata milioni 5 kwa mwezi. Yeye atatoa hela yake kwa nini? Na wewe unapata. Asiponunua sabuni yeye anakuta wewe umenunua. Yeye atanunua sabuni kwa nini? Halafu wewe unalalamika kwamba hahudumii. Ahudumie nini na kila kitu kipo?
Mm.
Hata zile siku ambazo umeonyesha huna, kama hajakuhudumia pale, sasa pale ndo kuna mushkeli. Lakini kama ulionyesha hukosi, atoe kwa nini?
Mm.
Kwa sababu hata wewe utatoa kila kitu kipo, utatoa nini sasa? Roho yako? Wewe umeshamuonyesha kwamba mtu anaweza kakusaliti mara 1000 na akarudi kwako na ukawa mke bado. Yeye anaacha usaliti kwa nini? Huyu mke ushamuonyesha kwamba hata akizini na kila mtu wewe utamsamehe na wewe bado utakuwa mme wake. Ataacha kwa nini? Sasa wewe mwenyewe ndo unatakiwa ubadilike, sio ulilie watu wabadilike. Yeye anataka abadilike, awe ananisikiliza, awe ananipenda. Wewe unataka nini? Nataka awe amebadilika. Badilika wewe. Bila unavyotaka akufanyie, fanya wewe.
Sasa wakati mwingine uwezo sina wa kufanya hivyo.
Ndio maana nawashauri wote kabisa, na leo musikilize 2024 hii. Kitu cha kwanza ni wewe unatakiwa ujiweze kiuchumi. Wewe unakaa karibu ya shule, watoto wanakula barafu, huuzi barafu, umekaa ndani. Ukiamka asubuhi unaingia Facebook, ukitoka Facebook unaenda Insta, ukitoka Insta unaanza kuchukia watu wanaopendana na waume zao mitandaoni. Kuna ndoa basi hapo, mtaachana tu. Nini nini, kutwa nzima unaifidi roho yako na mambo mabaya. Mume akija yeye amechoka kazini, hata unishughulikii, umekuja hapa hata huniangalii. Dada, ulikuwa wewe umekaa ido kutwa nzima, mwenzako alikuwa anafanya kazi, anataka saizi kupumzika, wewe unataka kuongea. Lakini kama ungekuwa uko busy unajishughulisha, mngekutana wote mmechoka. Mngeambizana, bwana leo tumechoka. Kweli bwana, lakini Shamila bosi wangu mimi ananitesa, na yeye anasema hata wangu Abduli ananisumbua. Alafu fulani anaingiaga kazini kwetu sisi kwa kuchelewa. Yeye huyu anafanana na ofisini kwetu, naye fulani huwa tayari mmepata story.
Mm.
Lakini wewe kutwa unatukana mitandaoni na kusengenya watu na kuangalia nani ana matatizo, uite watu ujadiliane nao. Yeye mwenzako yuko busy kutwa nzima amekaa kiwiliwili chini, miguu imening'inia juu. Akija jioni anataka kujinyosha mgongo wake. Wewe ndo unaanza kumpigia story za umbea. Nakwambia fulani mume wake kamwacha. Nakwambia bwana mimi nimechoka, acha nipumzike. Ndio, nilijua tu, shatoka kwa watu wako, ndio maana mimi unizingatii. Tujishughulishe. Sio lazima uwe na mtaji. Hata kama huna biashara, nenda madrasani. Utakutana na wenzio, watakupa fikra. Madrasa huendi. Kupeleka watoto skuli huwapeleki. Ukiamka asubuhi unanyosha miguu mpaka jioni. Una house girl unaita tu, dada, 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 dada. Ni wewe na hina, ni wewe na sijui nini na TikTok. Hata jimu huendi, hata ile kutembea saa 12 jioni hutembei, hata ile suna ya kulala baada ya dhureni ulali. Na unataka mapenzi yawe mema kwako. Huna maisha nje ya huyu mume, unamtegemea huyu mume kihisia, kimwili na kifedha. Sasa huyu yeye naye ana maisha yake, naye anachoka. Na yeye mwenyewe pia anaangalia, anaona huyu ni mulimuoa kwa uelekeo, lakini mbona Shamila kama anajihangaisha sana. Mbona fulani kama ana nature ya utafutaji. Acha niwe naye karibu huyu, huyu atanifikisha mbali kibiashara zangu. Anakwambia anaoa mke wa pili. Wewe hujui amemuoa kwa sababu gani? Ana malengo, anamuona huyu msichana huyu ni mchakarikaji. Wewe umekaa. Hata akija fikra moja ya biashara huna. Kuliko ingie TikTok usachi fikra za biashara, wewe unatukana watu, unawabeza watu, niye naye mtapendana.
Kupendana mtakuwa nyie.
Hata ulipia hata yale madarasa ya online watu wanaofundishana keki, akija unamwambia bwana mimi nimepata hapa kuna fikra ya keki, nataka jiko ninunulie la keki. Sivyo humo ndani humo hatutaelewana. Utasema huyu siku hizi kashakuwa na akili.
Mm.
Sasa wewe una hata kitu kimoja rasmi cha kwako cha kusema kwamba hichi kinakutambulisha.
Mm.
Mimi nawajua wake wa matajiri kama wanne hapa. Hawana kazi kwa sababu hawana haja ya wao kufanya kazi. Kwa nini?
Mm.
Mume wake anaweza kumhudumia na kumlipa kwa kukaa nyumbani. Lakini wale wadada wanafanya kazi.
Mm.
Wanaenda mazoezini, ukienda kule mazoezini unawakuta wao ndo wanafanya mazoezi kana kwamba yani wana njaa. Kwa sababu pia yani ukikaa tu mtu pia anakuchukulia poa, au naye kakaa tu lini atajua kama mimi nimeoa hapa nje.
Mm.
Wao wanafanya mazoezi, wao ndo wanaotufundisha sisi mazoezi. Kuna mmoja anatufundisha jinsi ya kujitibia, anafundisha jinsi ya kujitibia kupitia vyakula.
Mm.
Mtoto kajipa tu na hatozi fedha. Hawalipisheni, anasema nafundisha bure, lakini wewe mwenyewe kwenye akili yako unajua tu huyu dada hataki kuwa bored, angalau awe na kitu cha kufanya. Mwingine anauza bidhaa, anauza hizi biashara za mtandaoni. Pale pale sebleni kwake pale ametengeneza shelfu, amepanga perfume, losheni zake, vipodozi vya uso vya wasichana.
Mm.
Kila asubuhi akiamka akishafanya shughuli zake na usafi, anaposti status. Anaipenda unainunua kupitia pale pale kwenye simu yake. Kutwa nzima anapiga mahesabu ya oda, anapiga mahesabu ya vipodozi vingapi vipelekwe kwa nani. Sasa mtu huyu wewe utamlinganisha na wewe unanyosha mguu kisha ukaanza kufokea watu, kuwalaumu watu.
Mm. Tofauti.
Tujishughulisheni, tuwe na kitu fulani cha kufanya. Kubaliana na mwenzio, mwambie mimi ili nijisikie thamani yangu kabisa nahitaji nijishughulishe na kitu. Kama hutaki nitoke, nitengenezee shelf hapa, mimi hapa nitaweka vijora vyangu, nitakuwa nauza hapa.
Mm.
Sasa wewe umekaa tu, huna kitu kingine kinachokufikirisha isipokuwa huyu mume tu. Watoto wakija na homework pia huhangaiki useme ngoja niwafanyishie hizi homework, hufanyi kitu.
Mm.
Sisi wenyewe ndo tunaoharibu. Lakini pia hata zile dharau ndogo ndogo. Kuna jamaa mmoja aliposti anaitwa Dr. Matthew nadhani.
Mm.
Mme kaenda kazini kakuacha nyumbani na watoto wake wawili. Alivyokuja baskeli ya mtoto wake mmoja imepotea. Akamuuliza mkewe, baskeli ya mwanangu iko wapi? Akasema mimi sijui, alikuwa anacheza nayo huko nje.
Mm.
Tizama, hata mtoto anacheza nje hakuwepo, baskeli mpaka ikaibiwa. Ina maana kulikuwa na uwezekano wa mtoto kuibiwa.
Mm. Mm.
Aliambiwa usiku wa manane atoke akatafute baskeli. Hivi ungekuwa unajishughulisha, ungetumwa ukatafute baskeli. Ndio mtu akaandika katika ile grupu yetu sisi, jamani tufanyeni kazi, tukitumwa tukatafute baskeli tutazipata wapi?
Mm.
Tufanye kazi.
Mm.
Hata heshima ndogo itakuwepo.
Mm.
Hata siku umeamua kweli unataka kufanya maamuzi, bwana huyu kanichoka. Wajua hata nauli ya kwenda huko kwa mamake unayo. Sasa unataka uende kwa mamake kushtaki au ukakae unune, lakini nauli pia kukupeleka huna, unamsubiria yeye huyo huyo. Haya, naomba nauli niende kwa mamako nikakushtakie. Nani atakupa? Kwa tujishughulisheni. Yaani huu mwaka 2024, mbali na haya mengine yote tutakaofanya, lakini tufikirie tutafanya nini tukiwa nyumbani.
Mm.
Tutakaa nyumbani tukiwa tunafanya shughuli gani ituletee kipato, na sisi tuwe watu miongoni mwa watu.
Mm. Kuna mtu mmoja hapa ameniandikia, anasema mmetoka wote chuo, halafu unataka ukute kijana uliyekuwa naye chuo awe na kila kitu nyumbani, gari, kazi nzuri, mbona wewe huna? Mm?
Swali zuri sana.
Mm.
Wewe ukiwa unataka mtu mwenye gari, mume mwenye gari, wewe mwenyewe pia ununue gari. Akukute nalo, uone kaa kwanza atakufuata mvulana asiokuwa na gari hakufuati. Taka mtu tajiri, wewe kuwa tajiri.
Mm.
Wewe hii hadithi, pendelea watu vile unavyopenda wewe. Kama unapenda watu matajiri, kuwa tajiri, au babako awe tajiri.
Mm. Mm.
Wewe mwenyewe alhamdulillah. Hivyo hivyo shukuru Mungu. Wanze naye chini, haya. Kama Mungu atawajalieni, kwa sababu saizi mko wawili, riski inaweza ikawa double, mkafanikiwa.
Mm.
Lakini usimlazimishe mtu akutumie mahela.
Mm.
Mimi bila 500,000 siwezi kuonana na wewe. Wewe unayo, ungeniomba.
Mm.
Na kweli wengine vijana wengine maskini wanaogopa kuoa kwa mahari kubwa. Unataja mahari kana kwamba ukienda kule hutoumwa wala hutotaka kutakikana uende hospitali wala hutopata madhara, huyu bwana akakustahimilia, yani unakomoa katika ile mahari.
Mm. Mm. Na ameenda mbali zaidi huyu. Kwa nasoma ujumbe wake hapa, anasema kama wewe unaona unataka kuolewa na mwanaume mwenye gari, Jiulize babako analo, lakini vile vile anauliza muulize mamako, maana inawezekana usirejee tu kwamba umkute huyo mwanaume ana kila kitu.
Huyo naye ana hasira sana.
Hebu muulize mamako wakati anaolewa na babako, inawezekana kabisa alivumilia maisha fulani hivi na babako, lakini mwisho wa siku kutokana na uvumilivu wao wawili wakawa wamefikia wapi? Wamefikia pale.
Mara nyingi ni hivyo.
Ah.
Hamna ambaye unamkuta yuko sawa tu. Angalia tu huyu mtu ana bidii ya kazi kiasi gani.
Mm.
Kwamba si mtu ambaye ni mvivu wa kazi, ni mtu ambaye huchakarika na kazi, mtu tayari ana kazi. Angalau watu unaona kwamba huyu mtu anaweka na hakiba, si mtu wa kupurusha purusha fedha.
Mm.
Unaweza ukamstahimilia. Sababu chochote kinachoelea kimeundwa, sasa wewe inabidi uunde chako.
Mm.
Utakuta kuna mwenzako pale amefanya jitihada zake na labda amemuudhi, ndio maana wameachana. Sasa ushangaa umeingia tu, mtu ana gari na nyumba, hiyo siku siku umeingia gari inawaka moto, nyumba inawaka moto. Asubuhi ukiamka mnabidi mupangishe, utamwacha, utamwambia oh, jana ulikuwa na gari leo huna, bora tuachane. Haiwezekani.
Mm.
Kwa wewe uunde mwanzo naye. Mradi mtu ni mfanyakazi, mtu anachakarika, hata kama anapata 500 kwa siku, lakini atoka.
Mm.
Sio sana mtu alokaa, eh? Na usitake mambo makubwa kwa haraka. Mwanzo ukiyatafuta akawa yuko sawa, hata siku ukimwona na kuvuruga, weza hata ndevu ukamnyoa. Wewe nimekukuta huna hata kanda mbili, wewe unaweza hata kazi yake pia ukaichoma moto. Kwa sababu ndo kama una mamlaka fulani. Tofauti na mtu ukimkuta yuko sawa, yuko ready made, sasa utanieleza nini?
Mm.
Mimi naweza nikaoa saa yoyote. Mimi pia nimekuoa mwanzo, ulifuata mali zangu tu, huna mapenzi ya dhati na mimi. Utafanya nini?
Mm.
Lakini mtu ukitoka naye mbali una nguvu za kumwajibisha.
Mm.
Una nguvu ya kumwajibisha.
Wakati mwingine unamkumbusha ukweli ulikotoka.
Mwanzo waweza hiyo siku asubuhi ukanywa maji tu, sasa leo nanywa maji ili nichambe. Unamchamba. Kutwa nzima unamsema mpaka akiangalia chai hivi anaona mbona huu ni uji.
Wewe si ndio umesema wanaume huwaga hawavumilii maneno mengi sana, wala hatuna muda huo. Huo muda yani wewe utoe mijineno yote hiyo.
Utoi mengi wewe unaongea ndani ya dakika 5 wewe umemaliza, baba, unakuwa na uhakika ameisikia.
Ah, ndio unywe maji ndani ya dakika 5. Itakuwa labda unajifunza.
Kuna watu ni wajanja wanaongea kauli zote zikatimia ndani ya dakika 3.
Kwisha.
Kabisa.
Mwanaume karegea hapo.
Halegei, lakini akienda huko akikaa akitafakari peke yake sana, leo hapa leo nimelichoma.
Akitafakari. Eh.
Na hata kama anataka kufanya anasema ngoja nifanye kijanja hapa, nikigundulika pale leo nitakatwa hizi ndevu.
Na kuna umuhimu wa mtu anapokuambia. Ni kweli, nataka nijue kutoka kwako. Ni kweli mtu anapokuambia jambo wakati amekasirika ndiye ambaye anamaanisha uhalisia kuliko akiwa na furaha?
Sio lazima, kuna watu wengine ukasirika huropoka.
Ah.
Sababu huwezi kuamini sana. Ila kuna watu wakikwambia kitu wakiwa wamechoka wamemaanisha. Mfano mtu unataka kupata ukweli wake, unaweza ukamwambia wakati akiwa amechoka, ukamhoji akakujibu.
Ah. Ah.
Mfano labda usiku wa manane, saa 7 usiku, unaweza ukamhoji mtu akakwambia ukweli, sababu kichwa chake kimechoka, kwa hiyo hakina nini za kuni. Mfano sisi wanawake tukisema mambo ya hasira ni ya ukweli, sisi wote tunaachwa. Wapi wewe? Shukuru Mungu tu ulinioa. Ulikuwa huna nguvu za lakini wanaotujua wengi wanasema naye anaongea tu sana huyu mwanamke, au kuomba talaka. Bora unipe talaka yangu. Kama wangekuwa wanatoa talaka kila tukiwaambia, ungekuta wengi tumeachwa zamani.
Mm. Siku nyingi.
Lakini tukiwa na hasira, hasa sisi huropoka sana.
Mm.
Lakini mimi kuna mtu mmoja aliniambia alikuwa na hasira akamuita mke wake mnafiki mara 7.
Mara 7.
Lakini anasema madam sikumaanisha hata moja, sema ndio hivyo, mimi nikiwa na hasira napenda kujitenga, ila mke wangu ananiambia nikiwa na hasira natakiwa kuongea.
Eh. Hasira.
Anasema wewe ongea tu hata kama, kwa sababu alimfundisha, alikuwa si mtu mzuri katika kujielezea ile communication.
Ah.
Unajua kwenye communication kwenye ndoa ni muhimu ili ujue huyu mtu yuko wapi nini, mwingine hujiua.
Mhm.
Sasa yeye alikuwa ananiforce sana tusiwe tunaweka maneno, tuwe tunayoongea.
Mm.
Sasa mimi bado sijaanza kuzoea mambo ya kuongea, nikajikuta ni kuliko yeye naongea natukana nafoka. Lakini saizi niko vizuri, lakini alimuita mnafiki mara 7.
Mara 7.
Sasa sikio nimekaa.
Alafu mwanamke naye akaumia.
Alinyamaza, lakini akiwa amekaa ametulia kuko shwari. Baada ya miezi miwili tena wanastarehe, siku akamwambia da, ila wewe jamaa uliniitaga mimi mnafiki.
Anasema roho iliniuma sana siku zile, nikasema siku nyingine ikiwa na ugomvi nitaomba tu ruhusa, naomba tuongee kesho basi.
Nikosea.
Lakini anasema ilimuumiza. Hiyo ya kufosiwa fosiwa, ongea, kwa nini uongee na mimi? Naongea unaondoka. Ongea hiyo sasa hiyo anasema ndo ilimfanya mpaka akaropoka.
Kuna mtu mmoja ameniandikia hapa, sijui na mimi sijui, labda nimuulize madam. Anasema hivi, huu ujumbe anasema namuelewa madam, sijui kama vizuri ila sijui kama vizuri ama la, ila namuelewa.
Itakuwa tumepiga napotaka. Itakuwa tumemgusa napotaka.
Okay, bila shaka. Yaani kaka ameandika huu ujumbe, unajua na uangalie huko na tabasamu.
Tena ngoja nikutumie kile kitabu mashallah bure. Hichi kitabu hichi kinaitwa, watu wakipata nafasi wakitafute hiki.
Sawa sawa.
Lakini cha Kiingereza. Huyu na mimi tunaongea, kile kitabu sikioni hapa.
Kitabu hakionekani. Wakati
Kinaitwa Mwaka ni ndani ya siku wiki 12 tu.
mwaka ni ndani ya wiki 12.
Ya wiki 12.
Kila wiki ina siku 7, si ndio?
Kwa saba mara 12 ni 84.
12 mara 7 eh?
84 sio?
Madam hesabu hesabu hesabu.
Mimi ninafanya kazi na Wahindi, unajua lazima na mimi kichwa changu kinaenda huko huko.
Muhimu sana.
Mashallah. Niko vizuri siku hizi, lakini mimi nilipata fantastic kabisa form 4.
Mashallah, upo vizuri.
Sabati.
Sabati.
Hata wewe ulipata fantastic pia?
Mimi hapana.
Hukupata fantastic?
Hapana. Nilimweka zangu cha pale. Ka vizuri.
Nabidi niwe niongee vizuri na wewe. Unaonekana una akili sana.
Nilimwambia mtu mmoja hivi, kwenye harusi yangu pale takuwa mtu ambaye hana mswaki wa hesabu anaingia pale.
Hizo fantastic tutabaki nje. Lakini mimi nili repeat nikapata, nili repeat nikafaulu mashallah.
Mashallah.
Lakini mwanzo nilipata fantastic.
Madam, kuna kitu kikubwa sana mimi najifunza kutoka kwako. Sio mtu ukata tamaa hata siku moja.
Mimi sikati tamaa. Mimi nilipata fantastic lakini nilirepeat nikafaulu.
Nakuaminia sana yani. Ukafaulu. Mashallah, mashallah.
Lakini nikaja nikaongoza form 6, niliongoza. Mimi nilikuwa mwanafunzi wa pili Tanzania. Na japo nilirepeat form 4.
Mashallah, mashallah. Madam mwenyewe, mashallah.
Lakini nina fantastic.
Lakini si zilipendwa, uliifuta.
Lakini siikatai, naikumbuka na naitumia sana.
Unaikumbuka.
Kama nilipata fantastic na nikaisafisha ikawa vizuri, kila kitu mimi naweza nikakitengeneza tu.
Ukaisafisha.
Ila watu wanaopata fantastic nawapenda sana.
Yani unapenda sana eh?
Na sitaki waziite tena F sijui nini. Ziteni tu fantastic ili mjisikie raha.
Anasema kaka Khatibu, naomba uniulizie kwa madam. Kwanza mpe hongera sana, muda mrefu sijamsikia. Sawa bwana. Sawa. Muulize kwamba ndugu yangu kutoka Mikanjuni, Mama Suma, naomba niandikie tena, usibananishe tu. Anasema Ibrahim kutoka Kange Warabuni, anasema tuko pamoja sana kaka Khatibu, mwambie madam nampenda sana kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Lakini huyu hapa anasema kiukweli madam, wewe unajua sisi tuko watatu, lakini mume wetu hajapita kwenye mafunzo, yani ni shida. Mtu unatamani hata kuondoka wakati mwingine.
Uende wapi?
Uende wapi? Ushafika hapo.
Hutaki kuondoka wewe.
Hapo RTD. Anasema Shihinda Singano Lushoto Makosi Kufingo, kaka Khatibu nampongeza sana mgeni wako madam. Mwambie madam, wanawake wana tabia ya kubadilika hata kama kwao alikuwa anapitia kipindi kigumu, ila ukishamuoa tu hata baadhi ya tabia hubadilika. Kiukweli ni changamoto na hatuwezi ishi bila wao.
Yaani sijui hata nifanye nini, lakini kila mtu hubadilika, ila kusema sasa tuseme tu. Sababu hata nyinyi mnatubadilikia, sasa tuseme nini sasa? Hatuwezi kuacha nyumba zetu. Kama jana nilikuwa naongea na mmoja, juzi tulikuwa na mkutano, tulikuwa watu 6 tunajadili mambo ya ndoa.
Sasa wakawa wanaongea ubaya tu ubaya tu, nikamwambia sikilizeni nyinyi mnanitisha hapa sasa hivi.
Mm.
Na mimi ninaye binti hapa anataka kuolewa, mtamfanya airishe leo leo kwa maneno yenu mabaya. Hebu semeni mema.
Mema.
Wakasema mema, tukayaandika, ilikuwa 15.
Mashallah.
Mabaya yalikuwa 6 tu.
Mm.
Sasa sisi tunataka kuondoka, wote wale walikuwa wamejipanga, marafiki watatu wanataka kuondoka. Sasa mmoja ambaye mimi nilikuwa naye ni dadangu, akauliza nyie kwenu wapi?
Mm.
Wakasema ambako nyie mrudi nyumbani mkalie njaa, mwache nyumba ya bure.
Mm.
Nyie msiondoke, nyie acheni ujinga.
Mm. Yeah.
Kwa mimi nikajifunza kitu kimoja, wengi kweli tunakuwa tukiolewa tunastirika 100 kwa 100.
Ndio.
Na kuondoka katika ile stara ina maana ni kuacha ile stara.
Mm.
Sasa kuliko kufikiria namna ya kuondoka, yani sisi tufikirie namna ya kuishi kwa raha kuliko kufikiria namna ya kuondoka.
Ya kuondoka.
Kwa sababu kuondoka tutatoka katika ile stara ambayo ndio ilikuwa lengo, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo ni tusifikirie mambo hayo ya kuondoka, sijui ya kuacha ndoa, ya kudai talaka. Si tufikirie namna ya kuishi sisi kwa starehe, kwa sababu kama wanatuudhi au wametubadilikia, wanafurahi kwa hayo mabadiliko yao.
Mm.
Je, sisi tunafurahi? Kama hatufurahi tutatumia mbinu gani na sisi tufurahi kama wao? Sasa sisi tutafute mbinu zetu.
Ah.
Sasa kilikuwa juzi kikao cha kuvunja watu wavunje ndoa.
Ah.
Lakini tumeondoka, watu wametengeneza fikra kwamba wao wanaendaje kujifurahisha kwenye hizo ndoa zao. Kwa sababu tayari wanaume wanachofanya wanafurahi.
Mm.
Sasa na sisi tutafute njia ambazo tunafanya tufurahi. Kuvunja nyumba sio suluhisho.
Sio suluhisho. Anasema anachelewa kuimaliza hii nguo ninayoishona kwa kumsikiliza madam. Anasema aka Bibi wa Unyago. Anasema mpe maua yake kutoka pembeni ya mnara wa 94.5 Radio Nuru FM. Shukrani sana. Madam, nguo ya mtu huko inachelewa kushonwa.
Naam. Shauri yake atapelekewa polisi huyo.
Fundi, shauri yako, shauri yako madam, anasema. Shukrani sana. Lakini huyu hapa anasema ni ukweli. Ukiwa na ndoa maisha mepesi, ukiwa na hawara kwanza ni dhambi, pili utatumia hela nyingi. Bob Tiger kutoka Amboni yeye ameandika hivyo. Lakini huyu hapa anasema anaitwa fundi anaitwa Jumbe Fundi Bomba. Anasema jamani, mbona kila siku mada ni wanawake tu jamani. Anasema wana ume pia tuna mapungufu yetu jamani. Kuna wanaume wanazaa nje watoto halafu wanaleta nyumbani. Hivi ingekuwa wanawake wanafanya hivyo ingekuwaje? Haya bwana. Lakini huyu hapa anasema mimi nina swali kwa madam. Je, ni kweli mwanamke anaweza kumshawishi mume kwa kubadili sauti mara 15? Mimi sijaoa ndio nauliza jamani.
Kadiri sauti mara 15 kivipi?
Ngoja nirudie. Mimi nina swali kwa madam. Je, ni kweli mwanamke anaweza kumshawishi mume kwa kubadili sauti mara 15? Anasema yeye hajaoa, anauliza tu jamani.
Sijui jamani. Mambo ya kubadili sauti.
Sawa. Anasema mmenigusa kwenye mahari. Mahari wengi ni chanzo cha zinaa kuzidi. Mahari mengi ni kama unanunua gari la biashara. Anasema hivyo.
Wewe huoni ni gari ya biashara? Mtu akuja kukuletea watoto.
Hivi ni gari la biashara?
Gari ya biashara. Akikuletea mabinti wanne si utaozesha na wewe utapiga hizo hizo.
Utapiga hizo hizo.
Shukuru Mungu tutoa mahari jamani, acha kulia.
Maswali ni mengi sana, lakini ukitaka kumfuatilia Madam Leila, hebu tukumbushe.
Madam Leila Abubakar. Instagram, Facebook, YouTube, TikTok. Madam Leila Abubakar.
Anapatikana huko. Lakini kwa namba ya simu ni 0757 64 37 46. 0757 64 37 46 ndiko ambako Madam Leila unaweza kumpata. Haya maswali ni mengi mazuri na tunayathamini sana, lakini maswala ya kisaikolojia ni tofauti. Kama unavyoulizia ugonjwa fulani kwamba dawa yake itakuwa ni panado, ni panado tu. Kidogo huku inakuwa ni tofauti. Mtafute Madam Leila kupitia namba hizo, alafu yeye atakupangia muda gani unaweza kuonana naye ofisini kwake. Kwa hiyo moja kwa moja itakuwa ni vizuri zaidi. Madam, unatuachaje leo hii?
Naam. Nawaomba watu kama mtaweza, andikeni malengo yenu kwenye daftari.
Unataka kufanya kitu fulani, kitu fulani, chukua kadaftari kako. Kuna daftari zile zinauzwa nadhani 500.
Mm.
Andika malengo yako unataka mpaka mwezi, yani wewe usipige mahesabu mwaka kwamba ni mwezi wa 12 ndo mwisho. Wewe piga mahesabu mpaka mwezi wa 6.
Mm.
Uwe umetimiza malengo yako angalau robo tatu. Halafu acha hapo hapo. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 7 wakiweka mwaka mpya wa serikali na vitu vikapanda bei au kushuka bei, wewe tayari malengo yako yameshatimia. Ndio maana hichi kitabu kinaitwa Mwaka ni Wiki 12, yani wanaugawa mwaka katika mpaka mwezi wa 6 tu.
Mm.
Hii kitabu ni cha Kiingereza lakini mimi sitawapeni bure, nyinyi nunueni tu wenyewe, vinauzwa huko.
Mm.
Huyu halafu ni cha Kiingereza kidogo kimejaajaa, kina karatasi nyingi.
Cha Kiingereza.
Kama mtu ni mvivu unaweza ukashindwa kusoma, lakini sisi tulivyokisoma tumegundua mipangilio yako yote ipange mpaka mwezi wa 6.
Kushindwa kusoma.
Unataka mwaka huu ushike shingapi? Na acha kujinenea mabaya, acha kutia huruma, oh mimi maskini tu siwezi kupata. Ukikuta watu wanashindana kuwa na shida unasema ah, wewe una shida, mimi nina shida zaidi yako. Usishindane shida na watu.
Mm.
Shukuru Mungu na uonyeshe kwamba Mwenyezi Mungu amekutunuku. Usilie shida kana kwamba Mwenyezi Mungu amekudhalilisha. Ukiwa na nguvu ya kupokea hela ndo hela zitakuja kwako. Ukiwa nguvu ya kupokea shida ndo shida zitakujia. Kwa wewe acha spiriti yako ikubali mazuri.
Mm. Shukrani sana madam.
Haya.
Ubarikiwe sana.
Inshallah.
Karibu sana.
Shukrani, nimefurahi.
Shukrani sana. Ni Madam Leila Abubakar, mwanasaikolojia ambaye siku za Jumatatu tunakuwa naye hapa. Maombi ni mengi kwelikweli, angalau madam hata afanye mara mbili mara tatu kwa wiki, lakini madam ana ratiba ngumu kwelikweli.
Majukumu.
Ana majukumu mengi, kwa hiyo kuwa moja kwa moja huku sisi tuendelee tu kumwombea kwa Mwenyezi Mungu awepo hiyo kila Jumatatu tuweze kupata vitu. Shukrani sana kwa Saidi Abdallah Chembea. Yeye ni mwana IT na mpiga picha wetu hapa. Wewe ukiziona huko tu jua ni mkono wake. Mwenyezi Mungu azidi kukuweka kaka, kazi yako inaonekana. Mimi ni Khatib Salim Omar, nikutakie usikivu mwema vipindi vinavyoendelea, na muda si mrefu kutoka hivi sasa ni adhana, ikiwa ni wito kwa ajili ya maandalizi ya swala ya alasiri. Endelea kuwa nasi.